Morocco, Algeria, Tunisia ni timu ambazo zina of course zina favor kwa namna moja ama nyingine. Kwa nini nakwambia hivyo? Referee huyu Almeida kama sijakosea, huyu anatoka taifa la Mauritania. Mauritania na Morocco ni nchi ambazo zimekaribiana, lakini hazipo katika ukanda mmoja. Yaani kwa mfano Tanzania na Congo ni nchi ambazo zipo zimekaribiana, lakini hatuko ukanda mmoja. Huyu CECAFA, huyu ukanda mwingine. Kwa hiyo hiyo hapo inakujenga picha gani kwamba referee anatoka katika nchi ambayo ipo taifa na nchi nyingine? Kiakili tu wewe mwenyewe unajiuliza, unaona hapana. Lakini kuna wale marefa watano bora kabisa katika ile role ya marefa watano bora akawekwa tu huyu huyu ambayo ni game ya away. Kinini ambacho kinachokuingia akilini? Kwa hiyo mwenye macho hawambii wewe, naona maamuzi ambayo alikuwa anatukosti hapa. Yusuf Kagoma hata ile yellow ya kwanza hakustahili kupewa yellow ya kwanza, lakini ni kocha referee anakutengenezea mazingira kwamba uharibu akumalize, alafu ndio aanze kutoa zile ambazo yani unexpected. Kwa hiyo of course tumepoteza, lakini CAF waamuzi wametuonea in short. Kwa sababu gani? Katika CAF kuna mtu anaitwa Fouzi Lekjaa. Huyu Fouzi Lekjaa ni makamu, yani wa Motsepe, makamu wake ndio Fouzi Lekjaa, ambaye huyu Fouzi Lekjaa ndio huyu mdhabi, yani alikuwa katika executive director wa hii RS Berkane. Kipi ambacho kinakuingia katika akili yako? Kuna mambo mengine huhitaji elimu kubwa, unajua kabisa hapa in short game tumedraw, niseme tumepoteza, hatujachukua kombe, ila asilimia kubwa sana tumeonewa. Wao goalkeeper anapoteza muda, referee anakimbia huko, alafu anamuonyesha saa, nitakupa kadi. Lakini sisi tukio moja tu njano, tukio lingine njano. Of course ndio hivyo ndugu yangu.
Kwa namna ambavyo unazungumza ni kama kulikuwa mpango mkakati wa mkose ile kombe.
Hapana, hatukuwa sisi ile kombe tulikuwa tunalitaka. Rafiki yangu nimekuja nimeprint, unaona hili tunabeba yani mgongoni, mgongo mzima. Na nilikuwa ninataka kwamba tukimnyanyua tu afu na vua hii hapa inakuja, alhamdulillah tumebeba. Sasa ona yani yes, unaona?
Hebu yenyewe kwanza sijaona vizuri. Yenyewe kumbe ulichora na kombe kabisa.
Yani tungeshinda sasa hapa.
Huu ulikuwa siuoni vizuri.
Unaona? Hili ilikuwa kombe kabisa, yani nilikuwa tumejipanga. Nilikuwa tuna of course.
Kumbe uliprint kabisa.
Kwa hiyo si nilikuwa najiamini na tumecheza kila kitu tumekamilisha uwanjani. Yaani leo Joshua Budo Mutale kama Messi, yani tunasema anateleza kama kishada. Lakini unexpected haijawa riziki. Tupambane, tuangalie na nafasi nyingine, lakini hii inaonyesha kuna taa fulani inawaka kwamba vilabu kutoka huku CECAFA, kuna Afrika Mashariki na Kati, kuna taa fulani inaonyesha kwamba ndani ya miaka hii mitatu minne kidogo tunaenda tunafanya nini? Tunasogea. Kwa hiyo tumekosa treble, sasa nahamishia majeshi yangu NBC Premier League pamoja na CRDB.
Mnataka mkalipize kisasi kule.
Mimi nilikuwa nataka nichukue treble, lakini treble haijawezekana.
Utakuwa anzie kumbe CAF.
Makombe matatu lakini haijawezekana basi.
Na huku si bado. Si mechi ya wezeni swala leti timu.
Sasa hiyo kwao mimi si hiyo wao kwao mimi sijui, ila tunajipanga kwa ajili ya kujifuta machozi kwa ajili ya kombe la NBC pamoja na CRDB Federation Cup. Kwa hiyo tunajiandaa, Mungu akijalia tunaenda zetu wapi? Tunaenda Manyara. Lakini pia pongezi za dhati kwa watu wote ambao waliotoka mikoani, mikoa mbalimbali. Leo nina ndugu zangu wale wametoka Geita, wakina Ngosha Petro, unaona wakina Shutu, wote wametoka mbali kuja kuangalia hii game. Haijawa riziki, lakini tusikate tamaa. I think next time will be better than today.
Sema safari itakuwa ndefu kwenye boti. Watu mlitamba, mlinyanyasa kweli yani. Safari itakuwa ndefu.
Itakuwa kawaida, sema
Utashukia bandari ile ya Azam pale au utapitia kule nani? Kule Mbweni. Maana kule Mbweni pia kuna kituo.
hapana, nitashukia pale pale, sema tu t-shirt yangu ndo sivai of course, yani
Pale pale. Hii ya hatubebi. Mchana asubuhi. Au unapanda kuna meli ya usiku pia.
asubuhi mimi hapana, meli ya usiku mimi sio mzigo. Kwa hiyo mimi naondoka saa 3 kesho, Mwenyezi Mungu akipenda, kama tukijaliwa saa 3.
Haujapokea pokea simu za ndugu zako wale.
Zilikuwa nyingi na mpaka sasa hivi bado.
Rafiki yako huyo ana kijiji chake kule, anamsubiria kule Kimara kule, akina Goli.
Kimara.
Umemwekea kikao.
Wakina Godi.
Akina Godi washapiga simu nyingi sana.
Akina Godi wanasubiri nini?
Washapiga simu nyingi sana.
Simu nyingi sana. Zile t-shirt hatubebi mtaziweka wapi sasa? Unaziweka nyumbani kama kumbukumbu au mtazifanyaje?
Hamna t-shirt ambayo tuliprint imeandikwa hatubebi. Hakuna t-shirt ya namna hiyo. Kwa hiyo mimi hii ilikuwa ni game, ni t-shirt kwa ajili ya game ya mashindano ya CAF Confederation Cup na leo yametamatika. Na utaratibu wangu mashindano yakitamatika ambaye anayaitaka ahlan wa sahlan nagawa. Ni kama NBC hivyo hivyo CRDB, yani tunapofikia mwisho wa mashindano na jezi nafanya nini? Na nagawa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anahitaji basi karibuni ndugu yangu.
Bana, shukrani sana.
Okay, shukrani.